Shalom watu wa Mungu, napenda leo nitoe mwongozo wa kiroho ambao ni kama mwongozo ambao tutatembea nao ndani ya mwaka 2023. Na kuna taratibu ambazo kwa mtu ambaye kama umeokoka na unampenda Kristo, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa upate kama mwongozo. Lakini leo nitasimamia andiko moja ambalo linatoka katika Isaya 43 na mstari wa 5. Inasema hivi, na ili andiko litakuwa kama ni mwongozo ambao litakusaidia mwaka 2023 uwe na mipango yako thabiti, na nitakapolisoma utaona kwamba Mungu bado hajakuacha. Kama ulishindwa mwaka 2021, mwaka 2023 na 22 na 23 ambao tunaingia, utakuwa ni mwaka ambao ni mkubwa sana kwako, kwa wewe ambaye unanisikiliza na kwa wewe ambaye utaweza kuyafata haya maneno ambayo nataka nikwambie kwa siku hii ya leo. Naomba tusome katika kitabu hicho katika Isaya 43 na mstari wa 5. Inasema hivi, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Ni Mungu huyu anasema usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Nawe ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitawakusanya kutoka magharibi, nitaiambia kaskazi toa na kusi usizuie. Walete wana wa Mungu kutoka mbali na mabinti zangu kutoka miisho ya dunia. Hili ni neno la Bwana. Lakini Mungu anapokuambia usiogope, yu pamoja na wewe, nitaleta wazao wako kutoka mashariki na magharibi, haina maana kwamba usiwe na mipango ambayo unatakiwa kuipanga ndani ya mwaka 2023 tunapoingia. Kwa siku hizi chache zilizobaki, inahitaji mtu kuwa na mipango ambayo unakuwa umepanga kwa ajili ya unapoelekea. Ukisoma katika kitabu kimoja inazungumza, ilipofika mwezi wa 6, malaika Mikaeli alishuka kuleta taarifa. Aha, tunajifunza jambo moja, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameutazamia kwa muda mrefu. Unaweza kujiuliza, unawezaje ukawa mpango Mungu? Kwani inawezekaje ikawa mpango? Ukitaka ujue kama ni mpango ambao ulikuwa umepangwa, ukiangalia katika kitabu cha Isaya, huyu ni nabii Isaya ambaye alimtabiri Yesu baada ya miaka kadhaa. Aha, tunajifunza jambo moja kwamba Yesu alitokea kwa ajili ya mipango ambayo ilikuwa imewekwa na Mungu. Kumbe ili uweze kufanikiwa, ili uweze kwenda mwaka 2023 na usiwe na mikangaiko mingi, inatakiwa kuwa na mipango ambayo hiyo mipango umeimaintain kabisa, kwamba nahitaji nifanikiwe, niwe na hiki na hiki, baada ya miezi kadhaa nahitaji kuwa na vitu hivi na hivi. Ndivyo tunavyoweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini sasa Wakristo wengi inakuwa ni ngumu sana kufanikiwa? Tumejaji kufuatilia maisha ya watu, hata huduma za mtu huduma inaweza isikue, hata kama ni mchungaji, huduma inaweza isikue kwa sababu ya kusikiliza baadhi ya maneno. 2023 weka maneno pembeni. Kuna baadhi ya watu shetani hutumia njia ya maneno kuwachota akili au kuwafanya wadili na watu wengine. 2023 usidili na mtu. 2023 acha umbea. Kama ulikuwa unaongea sana watu, ukiwa mtu mwongeaji sana, kufanikiwa inakuwa ni kidogo sana. Watu wote waliofanikiwa ni wale watu ambao waliamua kuweka maisha ya watu yote pembeni, wakaamua kudili na maisha ya kwao. Badilisha mtazamo wako, dili na maisha yako, hasa katika huduma. Unapoingia katika huduma yoyote ya kiroho, ili uweze kukua kiroho au uweze kufanikiwa, inahitaji jambo la kwanza litoke ndani ya moyo wako, kwamba sihitaji mimi kuwa mtu wa kufuatilia maisha ya mtu, nahitaji tukutanike kwa pamoja, tumwabudu Mungu kwa pamoja. Ndivyo unavyoweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. 2023. Naomba nikupe majuto mawili ambayo yaliwapata watu asilimia kubwa waliofariki ndani ya mwaka 2022. Cha kwanza, walishtuka kwamba waliishi kuzitumikia ndoto za watu na bila kufanikiwa. Walijikuta, aha, kumbe nimemtumikia mtu kutimiza ndoto ya mtu fulani, na yeye ndoto yake akakuta kwamba amechelewa kuzifanya. Kitu kingine anajikuta, niliishi kumbe na watu si waaminifu, lakini kumbe waaminifu walikuwepo na waaminifu niliwaona si waaminifu. Kwa hiyo mtu yoyote unayeishi naye, nikwambie jambo moja, baraka hutoka kwa mtu. Ishi na watu vizuri. Unayemwona leo si wa thamani, kuna baadaye anaweza kuwa wa thamani. Hata kama umegombana naye, hata kama unamdai, maintain, unaongea naye vizuri, kwa sababu Ukitaka kufanikiwa lazima atumike mtu. Kwanza, mfano, wewe ni mfanyabiashara, hauhitaji upate muujiza, unahitaji upate watu. Muombe Mungu akupe watu. Kwa hiyo kibali ni jambo la muhimu sana, upate watu. Mfano, mwanamke anataka kuolewa, anaweza akasema nataka niolewe na malaika au niolewe na kitu gani? Hapana, anahitaji mtu. Ukimkuta mtu anasema nahitaji nipate mtoto, nahitaji nipate mtoto, aweze akapata kigoda au akapata kiti, anahitaji apate mtu. Kumbe mafanikio ya mwaka 2023 yamewekezwa sana kwenye watu. Ishi na watu vizuri ili uweze kwenda na uweze kufanikiwa. Kila hatua unayoipiga inahitaji mtu. Ukisoma sana, ukawa na PhD, ukawa na masters, ukawa umesoma mpaka unajiona kabisa hapa nimekuwa mpaka daktari. Nikwambie, nafasi yoyote ambayo umeisoma au nafasi yoyote ambayo umepigana, umepambana, kila hatua ya nafasi inamhitaji mtu wa kukushika mkono. Elimu yoyote bila mtu wa kukushika mkono ni sawasawa na kontena la maarifa lisilo na matumizi. Kwamba kumbe ukiwa hata kama na maarifa, usipokuwa na mtu wa kukushika mkono ni sawasawa na bure kabisa kabisa. Na ndio maana naomba tusome tena mstari wa 7, Isaya 43 na mstari wa 7 inasema hivi: na kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Aha, kumbe kuna baadhi ya watu ambao kuna watu Mungu amewaumba na amewaita kwa jina lake kwa ajili ya utukufu wake. Tunajifunza jambo moja. Aha, kama ni mwimbaji unahitaji watu. Kwa hiyo kila mtu anayekuja kama ameumbwa na Mungu, kuna utukufu wa Mungu mule ndani yake. Hata kama anatumia ushirikina, hata kama ni mchawi, hata kama ni mganga, nikwambie mifumo yote ya ulimwengu unayoiona yote imetawaliwa na Illuminati au Freemasonry au na wachawi. Angalia nafasi, mtu anahitaji kuwa mwalimu lakini mpaka aende kwa mganga. Basi akiwa mwalimu anamwakilisha shetani. Wanasiasa ili afanikiwe anahitaji awe na mganga. Kumbe ili afanikiwe anahitaji, amefanikiwa kwenda juu, lakini kumbe mahali aliposimamishwa kasimamishwa na shetani. Watu wa Mungu, ufahamu unatakiwa ubadilike kwamba tunahitaji watu na sio kuwafukuza watu. Ili uweze kwenda, acha kuwafukuza watu, acha kuwasema watu vibaya. Haujui kesho, kumbe kesho yako na yake mnalandana baadaye, utahitaji msaada juu yake. Ishi naye vizuri, ishi na watu vizuri, ili Mungu akuinue kwa kiwango kikubwa sana. Na utajijuaje kwamba akili yako bado imelazwa? Cha kwanza, mtu ambaye hana mipango ya aina yoyote, hana mpango wa kufanya biashara, hana mpango wa kufanya kazi, hana mpango wa kuanzisha chochote au kufuga chochote, ni dalili ya kwanza kwamba mtu huyu amelazwa. Mimi ninayeongea na wewe natumaini baada ya muda najua akili yako mwaka 2022 na kuingia 2023, mtazamo wako lazima ubadilike. Na mtazamo ili uwe na nguvu. Hauwezi kufanikiwa bila kuwa na nguvu nyuma. Hauwezi kwenda bila kuwa na nguvu nyuma. Popote unapotaka kwenda lazima pawe pana nguvu nyuma. Badilisha mtazamo wako. Amini kwamba Mungu anaweza, amini ya kwamba Mungu yupo, amini ya kwamba Mungu anaweza kujibu mahitaji yote. Iko hivi, wafanyabiashara wengi wanafanikiwa kwa sababu wanaamini kwamba kuna Mungu. Wafanyabiashara wengi wanafanikiwa kwa sababu wanaamini kwamba kuna Mungu, lakini Mungu wanayemwamini ni Mungu wa tofauti. Anaamini, aha, nikienda kwa mganga nina uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa kuliko nikienda kanisani. Nikwambie, 2023 hata Mungu anaweza. 2023 hata Mungu anaweza kukusaidia utoke kwenye umaskini, utoke kwenye shida, utoke kwenye njaa, utoke kila mahali. Mimi naomba kama mtu unanisikiliza, naomba sasa hivi niombe kwa ajili ya kuingia mwaka 2023. Kwa majina naitwa Pastor Francis, lakini naomba nikuombee kwa ajili ya mipango yako ambayo umeipanga ndani ya mwaka 2023, na kama bado hujapanga, badilisha mtazamo wako, anza kuipanga sasa hivi. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, Imeandikwa katika Isaya 43 na mstari wa 5 inasema, usiogope maana mimi nipo pamoja nawe, nitakuletea wazao wako kutoka mashariki, nitakukusanyia kutoka magharibi, na nitauambia kaskazini toa, na kusi usizuie. Na mimi Mungu, kwa andiko kama hili na umenifanya kama mtumishi wako juu ya watu huyu ananisikiliza mahali hapa, ninaomba mashariki yake ikatoe mazao, magharibi yake ikatoe mazao katika jina la Yesu. Na haya maombi aliyoyasikiliza, maisha yake yakabadilike kabisa kabisa. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kuwa umeenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza ewe Mungu unayeweza. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali ulichotupa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana, barikiwa sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu mwaka 2023. Amen.